Kweli mi nilimtongoza Mary, lakini lengo langu mimi alikuwa baya. Lengo langu mimi nilikuwa nataka nikusaidie wewe.
Usijali mwanangu, nitakutafutia mwanamke mzuri, mrembo, tena wife material. Tena unaendana naye.
Kweli?
Mimi sitaki kujilaumu.
Hela hizi nguo pamoja na pesa ya mtaji nitakurudishia pamoja. Sawa?
Hivi basi isikawie mwenzangu. Si unajua tena kama ulivyosema kaduka kenyewe kadogo, basi ndio hivyo.
Hivi Mary, ni wakuja kunitukana mimi? Anaona haitoshi, anaenda kumkashifu mama yangu. Anamtukana mama yangu. Kweli?
Dada, mimi sikuagiza hizi nguo. Ni nguo gani hizi umenitumia? Eh. Unadhani mimi naweza nikavaa hii mitambara kweli?
Samahani dada yangu, tulichanganya mifuko mwenzangu. Tusamehe.
Hey, yeah. Ooh. Ona maisha ni hatua ya kupasa sana, fikiria. Kuna stress na lawama kibao, dunia ina mingi mishangao. Maisha ni fumbo, mapenzi kifungo, familia gumzo, yeah. Hakuna usalama, kila kona lawama, yeah. Lawama, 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 eh, lawama, lawama, unalalamikiwa lawama.
Nisikilize mama, naomba uongee na mwanao, naomba uongee na Mary. Tabia aliyoifanya kwa mke wangu sijapenda, na endapo ataendelea na huo ujinga wake, udugu mimi na yeye unakufa.
Ukiongea na mimi, embu ongea mambo ya msingi. Udugu hauwezi kufa
Unakufa, unakufa. Kwa nini ananifuatilia fuatilia? Kwa nini anaingilia familia yangu? Yule ni mke wangu mimi. Kwa nini anaendelea kunifuatilia fuatilia? Sasa tafuta mwanaume wa wengi. Kwa nini sasa mwanaume kaolewa naye akajifunza ndoa za vizuri?
Wewe unafoka hapo kama nani? Nakuja unafoka hapo kama nani wewe? Kama unataka kufoka foka namna hii, nenda katika nyumba ya babako mwenyewe ukafoka.
Sifoka, mimi nilikuwa namuelewesha.
Kimya wewe.
Ah, tajiri.
The boss lady.
Niambie shoga yangu.
Shoga yangu, mambo ni poa, mambo ni murwa, mguu kwako hapa.
We.
Aha.
Ila dada tutasutwa vibaya.
Hey. Mdomo koma dada.
Yaani Mary unajua, yaani nakaga najiuliza mwenyewe, najijibu mwenyewe. Najiuliza mwenyewe, yaani sipati jibu.
Eh.
Unajua nakaa najiuliza hivi siku Tabisa akija kujua kama wewe ndio unamjengea nyumba mzee Makoti.
Yeah.
Hey. Yule dada anaweza akavimba mpaka akapasuka.
Apasuke? Yaani sio kupasuka tu shoga yangu. Atakufa kabisa live huku tunamuona. Na shida imebaki sehemu moja tu. Hajui kama mimi ndo naemlisha yeye pamoja na mume wake. Yaani shoga anasimamia
Hii.
Hana hela yule shoga yangu, hana hela. Hana hela. Yaani amechangia kila kidogo, yani kidogo sana. Kama uamini muulize Chande, ile ofisi. Nani aliyetoa pesa ikasajiliwa?
Meli, kwa kweli tafuta mume tu uolewe.
Hapo sasa penye kuolewa. Yaani na udugu, yani mimi siku nikiolewa naona nitaipa shida mitoto ya watu, yani itaumia, itaumia yani.
Unajua nini? Nitazaa
na bwana, naona unaelekea usiku, kwa heri. Tutatafutana.
Tajiri.
The boss.
Lawama, hakuna salama.
Sasa acha niende kazini basi.
Haya, kazi njema, ila usije kawa unarudi pale kwenu. Yaani kama unarudi kwenu, kiukweli hatutoelewana. Na pale ungesema tu ubaki na mama yako na baba yako. Matei, sijui hata ningekufanyaje. Asante kwa kunijali. Sawa? Marahaba. Ehe. Tabeba. Wewe ulikuwa unaongea nini jana na mume wangu?
Alikuwa ananiuliza kama umeniaga.
Na wewe ukamwambia nini?
Nikamwambia kwamba haujaniaga lakini utawahi kurudi.
Kwa nini ulikuwa umevaa mavazi ya kubana?
Mama nisamee, lakini sijashi.
Wewe naongelea kuhusu
Mume wangu, punguza hasira. Natambua maumivu yako, ila hebu tumpe nafasi.
Yaani ningepewa nafasi ya kuzaa tena, nisingekubali kumzaa mtoto kama Matei.
Kwa nini unamaliza maneno? Uone kama unampa laana?
Matei niliyemzaa mimi, mtoto wangu mimi, Matei mtoto wangu mimi, sio yule niliyemuona sasa. Mimi nimenawa mikono, nimenawa mama.
Kuna lipi kubwa mpaka unafikia huko?
Mama Tei, wewe huoni eh? Mtoto uliyemweka wewe tumboni mwako kamtunza miezi 9, leo anakuja na kufokea. Wewe unaona ndogo hivi?
Sasa tunafanyaje?
Unatakiwa utafakari kama mama, sio utafakari kama kigoli au mwali. Unaona ni sawa cha kufanyia? Na kuuliza, uliona ni sawa cha kufanyia? Shika. Nenda. Matei. Tei. Haya.
Dogo. Ongea na Mary. Ongea na Mary. Mwambie sitaki kumuona nyumbani kwangu tena.
Bro, unanichanganya, sikuelewi. Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu sitaki. Si nyumbani kwangu pale. Sitaki kumuona. Alafu tunavyoelekea sasa hivi anataka kuvunja ndoa yangu. Sitaki kumuona nyumbani kwangu tena.
Unajua kaka, hata mke wako anadharau. Kwa hiyo sidhani kama Mary angeweza kukaa kimya.
Unasemaje wewe? Kwa hiyo unanifundisha mimi jinsi ya kuishi na mke wangu, sio?
Ndugu wangu Joshua, uone hivi kuzomewa na watoto mtaani?
Niamini kaka maneno nakwambia. Kwa nini niamini?
Wewe unahisi mimi sikuamini wewe? Starehe zako ndo zinakuponza. Unafanya huu ujinga wa kumchiti mkeo.
Hivi unajua brother Morrison, kuna watu maneno ya kudanganya, yani bila kudanganya wenyewe hawaoni la. Wanahisi kama wana arosto hivi.
Wewe unahisi wanakudanganya nini wakati mtaa mzima unajua wewe unatembea sijui na hivyo vitoto vya kucheza segeli.
Brother Morris, naomba basi unielewe. Na mimi nimekuelewa vizuri sana.
Ndugu wangu, kukuelewa kwangu mimi ni kubadilika kwako wewe. Siwezi kuona hivyo vitu unavyovifanya afu nikaacha. Nitakuwa wa kwanza kuchochea talaka yako wewe na mkeo. Adai talaka.
Yaani anaoga huyu dada.
Ah, yule dada mzito. Yule dada mzito. Shoga yangu mimi hata sikai. Chelewesha nimetoroka mara moja tu. Naomba changu.
Ila akiniletea hivyo shughuli yangu imeisha.
Ah, kumekucha sasa. Mtoto wa mzee Makoti ndio nishaingia hivyo mama. Yaani na habari nzito mpaka zinanielemea. Mama nishike.
Hebu futika ulimi wako na adabu kushike wewe. Utatange mkubwa.
Ha! Jamani mama. Kutwa vijumbani kwa watu,
kugombanisha ndoa za watu, na ndio maana uolewe kwa tabia zako mbaya hizo.
Yote mama yanatoka wapi lakini?
Maneno yanatokaga tumboni. Haya kimekuuma nini mpaka kwenda kumtukana wifi yako?
Sasa mama, kama anakosea sisemwe. Yaani asisemwe kwa lipi yani? Yaani mama, light ungejua mimi usingenisema hata siku hii. Yaani ungefahamu usingenisema mimi mama.
Yaani wewe mtoto una tabia mbaya sana. Nataka nifanye uchunguzi nijue kama kweli wewe ni mtoto wangu au nilibadilishwa hospitali. Mtoka hapa.
Hayo maneno mimi nadhani ungeanza kumwambia Matei.
Matei na makosa yake na huyu pia mweu ana makosa yake. Muone hana hata haya.
Sema.
Halo. Joshua, naomba uongee na Mele anipe pesa yangu.
Nyumba.
Mimi najenga, wewe unabomoa. Tena unabomoa mbele yangu naona.
Sasa wewe kwa nini kila siku unasema kwamba Matei yeye ana makosa wakati hawa watu wana makosa?
Uelewi? Ni kwa sababu mimi na wewe tumewekeza nguvu nyingi sana kwenye kumsomesha na kwenye matunzo yake Matei. Malezi yake, elimu yake ni sisi.
Yajayo kwenye lawama.
Haya, shika hii hapa basi.
Asante.
Au siwaze.
Kama mwanangu tajiri kweli, anaweka, nimesikia kwa masikio yangu kweli, kwenye redio nimesikia kwa masikio yangu kwamba amewekeza kwenye makampuni bilioni 2 kama Zinamuhusu yeye, sio mimi.
Sawa.
Msamaha? Msamaha una maana gani? Baada ya kutudharau mbele ya yule mwanamke wako?
Mama,
Nimekuona mwenyewe kwa macho yangu mawili live bila chenga. Naomba mtonyo wangu. Yaani hapo hawala tu hapo ulipo. Hujaolewa. Hivi ungekuwa mke hapa mtaani tungekunywa maji sisi.
Hakuna salama.